Leo utajua ajui. Mzae leo unajua shamaliza. Leo lazima ingiane. Leo lazima ingiane. Asipofanya hivyo utajua ajui. Cheza na akili yangu hapa. Cheza na akili yangu sio? Nadhania mimi niko na muda wa kukaa hapa. Tokezee sasa tuone. Atokee, atokee tuone. Tokee tuone ni deal na yeye nimenyana na yeye leo. Asipotoa wewe mtoto. Asipotoa hii sio kichwa leo na deal. Najua ajui. Leo lazima. Wewe mzee. Mzae. Simioni, njoo, njoo hapa, njoo tuongee. Simioni. Kuja tuongee kaa wanaume leo. Kuja tusikizane leo. Simioni, kuja. Kuja tuongee. Mzee Simioni. Mzee leo ako wapi? Kuja hapa tuongee hii deal tuone. Lazima tuingiane. Mzee Simioni. Mzee. Wapi leo? Mzee Simioni. Tokezea tuongee. Mzee tokea tuongee. Usipotokea wewe ndio utaumia. Tokea tuongee. Mzee Simioni tokea tuongee. Kaa utoki kuna kitu haujui. Leo utajua. Mzee Simioni. Mzee Simioni. Kaa utokei, pigia familia simu. Kuja tuongee. Pigia familia simu. Hujui ni nini kinaendelea huko, njoo tuongee hapa mzee. Leo lazima tujuane. Teach for touch, Sefia game leo. Mimi na mzee. Leo hata sitaki mtu mwingine aingilie. Mzee na mimi sasa. Hii ni mambo yetu wawili. Lazima huyu mzee lazima nipate yeye leo. Muua kwa mikono yangu miwili. Mtoto nimeteka nyara huyu mtoto wake sasa tuone. Asipotokezea leo utajua tu. Wewe mzee, tokea bana, tokea. Sina muda wa kukaa hapa wewe mzee. Mzee anadhania mimi nitakaa hapa nikimgoja. Sasa yeye ndiye ako na hitaji sana na mimi. Kwanza yeye ndiye inafaa nitafuta, atajua ajui. Mzee ako hapa. Wewe mzee, tokea bana, tokea. Tokea tuongee ama upige simu kwa ndio amekuja. Umekuja? Tulia, tulia tuongee. Ni nini wewe mzee? Tulia hapa hapa tuongee. Subiri, subiri. Wewe umekuja na rungu. Mimi nikitaka kumaliza ni dakika moja mzee, sawa?
Kumpafu wewe, utamaliza mjinga ama unamaliza mto.
Kwani hii ni nini hii wewe?
Wewe wacha ujinga, si utoe.
Oh, unaona hii nini?
Toa, utalipuliwa hapa kuliko zile uko nazo.
Nikitaka kumaliza ni sekunde 2 mzee, sawa?
Jaribu, jaribu upige.
Kwa hivyo nimekuja hapa tuongee, sawa?
Jaribu upige, jaribu upige.
Eh?
Unajua nimetembea na kina nani?
Unafikiria mimi niko peke yangu?
Wewe unaona hii?
Angalia wewe, hebu jaribu lipua uone sahi kama hautatoka hapa kama nyama zimelipuliwa kipande kipande.
Unaona hii ni kikombe ya kunywa chai.
Wacha kutishia mimi hizi vitu za wazungu hizi. Mimi nina ushujaa bwana, nina watu.
Hii ni kikombe ya kunywa chai mzee.
We, nataka kukuuliza mtoto wangu ako wapi? Kwa nini ulikidnap mtoto wangu? Kwa nini ulikidnap mtoto wangu akienda kwa shule?
Bas, hapo sasa mzee.
Tuliahidiana na wewe utaleta mtoto, ako wapi?
Kumbe umeshajua, ulishajua.
Ha?
Mimi nadhania hujajua, nikutaarifu.
Pesa zangu umelalia, mambo zangu umelalia, tena umeenda mpaka kuchukua watoto wangu.
Mzee Simioni, ulijifanya mjanja sana na hukujua unacheza na mjanja zaidi ya wajanja.
Mtoto wangu kwa nini ulimkidnap? Ha?
Mzee Simioni, kwa hii muda yote tumekaa na wewe, kwa hii muda yote tumekuwa na wewe, hii miaka yote hii mzee Simioni, hujai nielewa. Mzee ulijifanya mjanja.
Tutaelewana, tutaelewana tukiwa kule mbali, tutaelewana tukiwa korokoroni na wewe, tutaelewana tukiwa hapa.
Ulijifanya mjanja mzee. Mzee Simioni ulijifanya unaweza, lakini haya, ongea sasa.
Na mtoto wangu ako wapi?
Kimbia, toroka sasa, kimbia sasa tuone.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Usiongee wewe wacha ujinga.
Kajifiche mzee, ni nini wewe mzee wewe? Wewe, hebu tulia na uende venye naenda.
Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi? Mtoto wangu ako wapi?
Wewe mzee, unataka kucheza na mimi sio?
Hebu eleza, mtoto wangu ako wapi?
Nini wewe mzee wewe?
Nataka uniambie mtoto wangu ako wapi?
Tulia hapo tuongee.
Umefanya mke wangu sahii hata hawezi lala, hata hawezi pika kwa nyumba. Kwa ajili ya kuchukua mtoto wangu.
Mzee wewe saa hii ni kama chawa kwangu saa hizi, sawa?
Na tukaelewana na wewe kitambo mambo haya yasuluhishwe, uniletee mtoto na mimi nikuletee kichwa cha mke wako uende ukamzike. Kwa nini umeficha wapi mtoto?
Wapi kichwa cha mke wangu? Wapi kichwa cha mke wangu?
Umeficha wapi mtoto bwana?
Wapi kichwa cha mke wangu?
Boss, nielezee mtoto umeficha wapi?
Sikiza wewe, Simioni wewe.
Acha ujinga wewe.
Kaa huko kwanza wewe.
Nataka mtoto.
Nasikia hii rungu yako unafanya hii rungu yako ndio mzee songa huko.
Nataka mtoto. Hebu leta mtoto, ako wapi? Wapi mtoto? Wako wapi?
So,
Wako wapi? Wako wapi? Ako wapi?
wewe songa huko wewe.
Niko tayari, niko tayari uniue na unimalize.
Chomoe saa hii hapa wewe. Na hii sichomoangi bure.
Na wewe ukinimaliza hutatoka hii msitu.
Ukichomoa hivi takula kopa ya kichwa mzee.
Hautatoka hii msitu. Hutatoka. Hautatoka haki walai, hutatoka.
Takula kopa za matuba hapa mzee.
Yale nimepanga kando kando jui.
Hebu songa, songa huko mzae, songa mzae, songa.
Wewe wacha kunisongea.
Songa huko wewe.
Wewe wacha kunisongea.
Wewe mzae, wewe.
Wewe wacha kunisongea jinga hii.
Wacheza na mimi si ndio?
Wacha kunisongea.
Hebu songa nyuma wewe, nimekuja hapa tuongee.
Kwani nakuogopa?
Sawa?
Uko na bunduki moja na zile ziko kando zinakungojea ni nyingi.
Kando gani?
Usione ati nyenye nyenye kunipigia mdomo hapa.
Bunduki gani ziko hapa? Hii rungu
Vijana wako wako wapi?
yako unavuta nayo watu hapa ndio.
Juzi nilikumaliza mmoja mkiwa na yeye, walikuwa wako wapi?
Kwanza niko na hasira sana na wewe mzee.
Leta mtoto.
Ndio maana nikateka wewe mtoto nyara.
Leta mtoto bwana, leta mtoto.
Umenisumbua miaka mingi sana, muda mrefu sana wewe mzee.
Leta mtoto nikuletee kichwa. Leta mtoto nikuletee kichwa.
Kichwa kiko wapi?
Nitakuletea kichwa, mtoto ako wapi?
Sawa, to make deal. Sawa, sikiza mzee, sijakuja hapa kucheka na sina muda wa kupoteza.
Na nani anacheka?
To make deal, sawa.
Unaona, nafikiri hapa tuko kwa harusi.
Niletee kichwa cha mke wangu, sawa? Na mimi nikupee mtoto wako na hard disk. Juu saa hii unajua mahali mtoto wangu yuko, wako yuko. Unajua mahali mtoto wako yuko.
Nataka mtoto, mimi sitaki kujua mahali yako.
Wacha mtoto, hata huyo mke wako mwenye uko na yeye saa hii na familia yake wote naweza nikaiteka nyara saa hii na niimalize, sawa?
Nataka mtoto. Na ujue kama umeanza vita vya kijamii, kama umeanza vita vya kijamii, haki walai, hata wako hatabaki, hata jamii yako haitabaki, jamii yako haitabaki, haki walai, jamii yako haitabaki, haki yeki.
Umesikia? Eh? Umesikia? Mzee Simioni, wewe ndio ulicheza na mbaya. Wewe mzee wewe. Tulia hapo wewe, nini wewe?
Usiniletee ujinga, usiniletee ujinga, usiniletee ujinga.
Tulia hapo. Ama nichomoe hii.
Chomoa, chomoa, chomoa saa hii uone vile utalipuliwa.
Chomoe saa hii, usiniletee hasira zako mzee, unasikia?
Chomoa, chomoa, usikuja karibu na mimi, usikuje karibu na mimi jinga hii.
Wewe. Wewe. Mzae. Wewe mzae wewe.
Usikuje, usikuje karibu na mimi.
Hebu songa huko ama nikuchomolee.
Usikuje karibu na mimi wewe.
Unakuwa na hasira mbaya sana.
Usikuje karibu na mimi.
Nikitoa hii utakula kopa ya kichwa.
Kwenye kopa ya kichwa.
Na sitaki ukule kabla si.
Na wewe ngoja utaziona.
Hebu niletee kichwa cha mke wangu na hard disk.
Nataka mtoto.
Niletee hard disk na kichwa cha mke wangu.
Kabla sijaona mtoto, mimi nakuletea.
Niletee hard disk kwanza na kichwa cha mke wangu.
Kama sijaona mtoto, siwezi kuleta hard disk. Siwezi kuleta.
Nimekwambia mzee Simioni to make deal. Na mzee saa hii ukiniua wewe ndio utakuwa na hasara. Maana wewe ndio utapoteza. Ukinipiga na hii rungu yako ya shilingi 2 mzee utapoteza. Sishtuki maana wewe ndio uko na haja na mimi kwa sasa. Unasikiza?
Nipe mtoto. Wewe usisonge karibu na mimi.
Mzee, sishtuki mzee, sishtuki.
Usisonge karibu na mimi.
Maana wewe ndio utapoteza.
Usisonge, usisonge.
Wewe mzee, wewe ndio utapoteza.
Usisonge karibu na mimi. Usisonge.
Mzee, hii rungu yako umeua nayo vijana wangu si hao vijana si mimi, sawa?
Usisonge, usisonge. Eh?
Wewe unajua mahali nimekula training, tunaelewa.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Mtoto ako wapi? Nataka mtoto ako wapi?
Unaelewa ile training tumekula na wewe.
Mtoto wangu ako wapi? Mimi sitaki matraining.
Mzee wewe ni kama kipii kwangu, eh?
Nataka mtoto wangu, sitaki matraining.
Unaelewa? Unaelewa mahali tumesonga?
Matraining ni yenu, si yangu.
Wewe mzee, mzee.
Mimi nataka mtoto. Nataka mtoto. Matraining ni yenu huko na ujinga yenu huko.
Kwani mimi ndio nakulipanga mshahara ya matraining?
Mzee, na usinikasirishe wewe. Takufieka mbaya sana.
Enda ufanyie matraining zako huko kwa matraining. Mimi si mtu wa matraining.
Ulicheza na mbaya mzee, sawa?
Mimi ni mtu kuhakikisha umeenda chini futi 6 kama hatutakubaliana.
Ni venye tuko na hadi.
Kama hatutakubaliana, hesabu siku.
Sikiza, wacha mambo mengi. Ni venye tuko na hard disk na kichwa.
Nimekwambia hesabu siku.
Saa hii ungekuwa chini mzee, sawa?
Bosi ya ulijua vile niliingia kwa nyumba yako nikakata mke kichwa?
Saa hii ungekuwa chini saa hii. Saa hii ningekuwa nishakusafirisha.
Unajua vile nilimkata kichwa?
Na mzee usiongee mbaya wewe.
Wewe hata na wewe pia na usinielezee.
Usinikumbushe hapo, sawa? Usinikumbushe wewe.
Wewe usinielezee, usinielezee, usinielezee.
Utapoteza wewe. Wewe mzee, usinikumbushe hiyo mambo kabisa wewe.
Usinielezee. Usinielezee.
Saa hii hujui mtoto wako ako wapi wewe.
Usinielezee, usinielezee.
Wewe. Kwanza saa hii nimetumana huko.
Usinielezee.
Mke wako saa hii ndiye anaenda sasa.
Tumana. Tumana.
Revenge, tuone sasa.
Hata mimi nina wangu nitatumana. Kwa nafikiria mimi ni wa kutishika tishika kama wewe?
Tumana tuone. Tishika nini wewe mzee mwenye una akili wewe.
Nitakuangamiza pamoja na genge lako lote.
Genge gani? Naenda kuangamiza pamoja na familia yako yote na nimeanza.
Saa hii umeniwahi, mtoto wangu ndio umebeba.
Saa hii jinsi tunaongea, pigia mke wako simu saa hii.
Vijana wako wapo, vijana wako wangapi wameenda kaburini?
Pigia yeye simu saa hii. Na nimekupea dakika 5.
Wewe wacha kuninini kwenda huko.
Wewe mzee wewe.
Usinikaribie.
Cheza na mimi hapa.
Usinikaribie, kaa huko mbali.
Sikiza mzee, nataka kichwa cha mke wangu na hard disk.
Na mtoto wangu ako wapi?
Sawa?
Mtoto wangu ako wapi?
Kichwa cha mke na hard disk kwanza, nipe hizo vitu mwanzo.
Mimi nataka mtoto kwanza.
Wewe ndio ulichukua kwanza hizo vitu, sawa? So enda uniletee kichwa cha mke wangu na hard disk kwanza, ndio nikuonyeshe mahali mtoto huko. Sawa? Wewe haujui uko wapi, sawa? Na haujui ako hai ama amekufa, lakini uko hai. Na ukicheza, sikiza mzee, nimekupea dakika 5 na saa hii check.
Dakika 5.
5 minutes na zimeanza kuhesabika, eh?
Dakika 5 ya ujinga.
Sawa? Zimeanza kuhesabika, sawa? Zikiisha dakika 5 kama hujaniletea kichwa cha mke wangu na hard disk, huyo mtoto wako kwa hakika kitu utaona ni kichwa chake peke yake. Utaona yeye akiwa mzima. Na unanielewa vizuri, simu ndio hii inapiga. Dakika ngapi?
Na hata mimi pia unanielewa. Hakuna mtu anaogopesha mwingine hapa. Kama una jeshi lako na mimi na yangu pia. Na hii syndicate yenu ya kuuza viungo vya watu na kuchukua watoto za watu kwa kidnap itaisha.
Kibonge. Dakika 5 sasa hivi nisipokupigia simu kichwa cha huyo mtoto kando, sawa?
Itaisha. Itaisha. Wewe usiue mtoto wangu, hata wewe nitakukujia.
Anza kuhesabu sasa hivi.
Umbwa hiyo mimi nitakukujia huko.
Dakika 5 zimebaki dakika 4 na sekunde 50.
Danganywa na huyo bosi wako utaona.
Sawa sawa.
Danganywa na huyo bosi wako utaona, hata nitakukujia umbwa hiyo.
Mzee,
Kwani huyo mtoto ulijua mahali tulitoa?
5 minutes
Wewe songa huko, sitaki ukaribie karibu mahali niko.
na zimeanza kupunguka. Zimefika dakika 4 na sekunde 30. Sawa? Zimefika dakika 4 na sekunde 30. Usipoleta kichwa na hard disk mzee, mahali uliweka, naona huyo mtoto wako akiwa hatarini. Isitoshe mzee, kichwa cha mke wako ndio next. Huyu mzee amecheza na mbaya. Ajui mimi ni sungura zaidi ya sungura bana. Mimi ni mjanja, eh? Nani kama mimi? Mzee sinioni. Na uharakishe wewe mzee. Harakisha. Ala, sina muda wako hapa kupoteza. Ulijifanya mjanja, hujui mimi ndo mjanja. Cheza wewe mke wako pia kichwa chake kando karai. Na nimetuma huko watu saa hii. Harakisha. Kwanza ulikuwa na bahati, walipata mtoto, ilikuwa teke nyara familia yote hapa. Na niweka hapa kazi. Fikiria sina kazi ya kufanya, mtu kaa mimi. Eh? Tukaa mimi naweza kosa kweli kazi ya kufanya. Nimekuja kulinda mzee Simioni hapa. Eh? Wewe mzee! Na umekuja na uharakishe mzee. Dakika zinaendelea kujihesabu. Sawa?
Leta mtoto. Kichwa ndio hiki, leta mtoto.
Kichwa gani hiyo?
Tumekubaliana.
Nadhibitishaje ni kana kwamba ni kichwa cha mke wangu? Eh? Na usonge utulie hapo hapo. Nasikia mambo yako sijui unatumianga nini kuinda vijana wangu. Vijana nimenunua kwa kida Futsubishi huko, nimewahaya mercenary wakubwa. Wewe unawinda aje vijana wangu kwanza ukiwaua? Wewe unajua hasara umeanza kunipea kwa ajili ya hao vijana. Eh? Wewe mzee, ni nini? Mimi hata sina haja na wewe. Niko na haja na kichwa cha mke wangu na hard disk.
Ndio hicho kichwa. Ndio hiyo kichwa.
Na wewe mwenyewe uko na haja na mimi kwa sasa.
Angalia, angalia.
Sawa? Eh?
Nataka mtoto kwanza.
Wewe toa wewe mwenyewe inaweza kuwa ni guruneti umenitega nichomoe alafu nilipo.
Hadi diski stoi. Kuja uangalie, kuja uangalie, ndio hiyo.
Wewe mwenyewe ulikata ukachukua ukaweka hapo. Toa mimi nione nikiwa hapa. Inaweza kuwa ni mtego, inaweza kuwa ni mtego. Sawa? Hebu harakisha, toa hiyo kichwa nione. Mzee toa kichwa mzee, ala, mzee, fastisha nani? Changamka, toa hiyo kichwa nje. Toa hiyo kichwa nje mzee.
Unanitishia.
Toa kichwa nje nione.
Unanitishia.
Inaweza kuwa ni bomu umenitega hapa.
Unanitishia.
Mbona unaweka na unasonga huko?
Unanitishia. Unanitishia.
Unaweka na unasonga nyuma.
Unanitishia.
Kwani nini umeweka hapa?
Ha?
Hebu toa nione. Wewe ndio unajua venye uliweka hapa. Harakisha.
Mtoto wangu ako wapi kwanza?
Hebu toa kichwa hicho nione nje.
Nataka kwanza nijue mtoto wangu ako wapi.
Mtoto ako ala.
Eh.
Na wapi hard disk?
Hadi sikisileti mpaka nione mtoto wangu.
Toa kichwa nione. Toa kichwa nione.
Nataka mtoto wangu.
Na ujue madakika zinasonga. Nikipiga tu simu ni hivyo, nisipopiga ni hivyo. Atakuwa ameenda. Kwa hivyo usalama wa mtoto wako ni kupiga tu simu. Eh. Na uharakisha mzee, sina muda wa kupoteza hapa.
Eh, wewe, wacha kutishia.
Harakisha.
Wacha kutishia wewe. Wacha kutishia wewe. Wacha kunitisha wewe.
Stupid wewe. Nihangaisha hapa.
Haya.
Wewe mtu kaa mimi, mtu wa kutishwa na mtu kaa wewe.
Haya.
Who are you? Wewe ni nani wewe?
Sasa unataka kuniambiaje?
Who are you?
Unataka kuniambiaje?
Hebu toa kichwa nione mzee.
Unataka kufanyaje sasa?
Toa kichwa.
Naweza wacha kutoa ufanye kile unataka. Eh? Kwani hapa tunabembelezana?
Wewe unakuwa mjanja.
Nani mke wa mwingine hapa?
Unakuanga mjanja sana.
Umbwa hii, unaweza kunitisha wewe?
Inaweza kuwa umeweka mtego hapo niingie ndani wewe.
Ng'ombe hii. Enda huko.
Mimi ni mjanja mzee.
Eh, wacha ujinga yako.
Natumianga hii, sawa?
Ati unataka ti nini?
Na kujua kwa miaka mingi sana, I know you very well mzee. Sawa? Ndio nianze hii kazi, sijaanza juzi. Inakuwa hivyo, kumbe ni mitego tumetegewa. Ah, mimi ni mjanja sana. Na uharakishe mzee. Kama ni bomu ianze na wewe mwenyewe. Fastisha.
Ndio hii. Alikuwa amevaa kofia ya Marvin, ndio hii.
Hebu kofia inaweza kuwa ni hiyo. Kofia ni hiyo. Hebu nini kidogo.
Sura ndio hii.
Mzee ni nini bana? Hebu toa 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 vizuri nione. Ah, venye ulifanya kichwa ya mkaangu. Unaenda kuweka aje kwa fridge kichwa cha mkaangu na mwili kwa huko inafaa nizike.
Yale unitendea ndio ulifanya nichukue kichwa mke wako.
Eh? Mzae.
Rudisha pesa zangu.
Mzae, unaenda kuweka aje kichwa cha mkaangu kwa fridge?
Na pesa zangu ulipeleka wapi?
Mzae.
Pesa zangu ulipeleka wapi?
Katambe, si ndio?
Pesa zangu ulipeleka wapi?
Katambe, wewe uko na bahati sana. Hii ningepiga risasi lakini venye tuko karibu na barabara eh.
Niko na bahati gani? Eh, we piga saa hiyo uone kama utatoka kwa hii msitu.
Unasikia? Ndio maana sijaitumia.
Eh, toka. Unafikiria natembeanga na rungu nikiwa mjinga?
Lakini sasa ukicheza mimi tunaweza, wewe mzae, kanaweza tamba saa hii.
Eh? Eh?
Najua umenikasirisha sana juu ya hii.
Eh? Ati unataka kunitishia nini? Kama umeanza maneno ya familia yangu, na mimi sasa nitaanza yako.
Na bado usipoleta hard disk, usipoleta hard disk.
Kama bibi yako ndio huyu, kichwa ndio hii. Nimekuletea kichwa cha mke wako ndio hii.
Mzae, usipoleta hard disk.